Alexander Lukashenko, rais wa Belarus, ashinda kwa kishindo katika uchaguzi uliofanyika wikendi iliyopita. Hata hivyo, Lukashenko atarefusha utawala wake madarakani. Mtawala wa Belarus Alexander Lukashenko ameshinda muhula wa saba mfululizo madarakani. Lukashenko ameshinda uchaguzi ulioshutumiwa na Umoja wa Ulaya na wapinzani walioko uhamishoni au magerezani. Lukashenko ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1994 ameshinda katika uchaguzi ulioshutumiwa na Umoja wa Ulaya na hata wapinzani wengine. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa za matokeo ya uchaguzi wa maoni ya waliopiga kura Jumapili, mtawala huyo mwenye umri wa miaka 70 alionekana kushinda kwa asilimia 87.6 ya kura zote zilizopigwa. Lukashenko aliendesha operesheni kali ya ukandamizaji. Kulingana na vyombo vya habari vya Magharibi, Lukashenko inadaiwa kwamba aliendesha operesheni kali za ukandamizaji dhidi ya wapinzani tangu maandamano makubwa yaliyofanywa dhidi yake mwaka wa 2020. Hata hivyo, yeye mwenyewe aliwahi kudai kwamba ni nchi za kimagharibi zilizotaka kuiharibu nchi yake ya Belarus kwa kueneza propaganda za kuweza kuwatofautisha raia katika taifa hilo na kwamba raia bado wanamhitaji aendelee kuwaongoza katika taifa hilo. Mara hii wagombea waliochaguliwa kusimama dhidi yake walifanya kampeni za kumuunga mkono. Kiongozi wa upinzani aliyeko uhamishoni Svetlana Tikhanovskaya ameuita uchaguzi huo kuwa kituko, wakati Umoja wa Ulaya ukiutaja kama uchaguzi wa udanganyifu. Lukashenko hata hivyo amesema hajali ikiwa umoja huo unayatambua matokeo hayo au la. Katika uchaguzi wa mwaka 2020 wapinzani wake na mataifa ya magharibi walidai kuwa Lukashenko alifanya udanganyifu, ambapo mamlaka zilianza kufanya msako wa waandamanaji na wapinzani wa kiongozi huyo. Lukashenko ambaye ana urafiki mkubwa na rais wa Urusi Vladimir Putin ni moja kati ya viongozi ambao wapo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya nchi za kimagharibi, akipata msaada mkubwa kutoka kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza mengi juu ya nini ambacho kitaendelea huko nchini Belarus, maana imezoeleka miaka mingi ya uchaguzi kumekuwa na vurugu za hapa na pale, hasa baada ya ushindi wa bwana Lukashenko ambaye ameongoza kwa muda mrefu nchini Belarus. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu.